Pamoja na timu yake nzima katika utendaji, lakini pia na katika imani iliyokuwa thabiti, waisimamie nchi mpaka mwisho wa kipindi ambacho Allah amewateulia. Ndugu zangu katika imani, nakimbizana na muda na bahati nzuri sina mada niliyoandaa. Hii ndio bahati nzuri kwangu. Mimi nasema tu dakika zikitosha hapo hapo, sina nitakachobakisha kwa sababu sina nilichoandaa. Kwa hiyo msije mkafikiria mkiniambia inatosha labda kuna vitu nimebakisha. Nasema kinachotosha, sisemi nilichoandaa kwa sababu sina. Nimeombwa na waandalizi niseme hali sahabatu kulluhum udulun. Je, maswahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wako vyema, ni waadilifu? Kwa kuwa aliyemaliza ni rafiki yangu, ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, atala Allahu baqaahu wa kathara amthala, sisemi Kimisri wa kasara. Basi wacha na mimi nianze naye kwa sababu yeye ndo alomaliza. Wacha nianze naye kwa sababu kad yuhkamu aljaru bijurmi jari. Wenyewe wanasema ikiwa auratu rajuli ma baina surati warukba, tafsiri yake ni kwamba rukba na surra si katika aura, bali aura ni ile maa, ndio aura yenye ile maa ndio aura. Kwa hiyo rukba na sura sio aura, ni lile eneo la kati, kitovu hakimo na magoti hayamo. Lakini ili kujiondoa mashaka, basi huyu jirani na yeye afunikwe. Shekhe alitusaidia swahaba ni nani, na akataja taarifi mbili za wanawachuoni miongoni mwa wanachuoni wakubwa, kwa sababu sisi ni wapenzi wa Bwana Mtume, watu wa witri. Wacha niongeze moja zipate kuwa tatu, na mimi nitaiteua taarifi ya Daktari Anas Ahmad Karzuni ambaye amekufa wiki tatu tu zilizopita. Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Na kitabu chake ni hiki hapa, nimekibeba, Sahabatu Rasulillah, katika wanawachuoni wakubwa. Sina muda wa kutaja wasifu wake. Dr. Anas Ahmad Karzun katika taarifi ile ile aliyetaja Sheikh Nuruddin kaongeza maneno kidogo. Yeye amesema sahaba nani? Man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan. Mawili hayo. La tatu, hala hayatihi. La nne, yaqdhatan. La tano, wa mata ala al-imani. Yeye ametaja vitu vitano kuepukana na minong'ono. Tunaposema as-sahabi, mwenza, partner, rafiki wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni yule ambaye aliungana, alikutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mu'minan, hali akiwa ni muumini. Kuonana, kukutana, Kuwa pamoja na mtume si jambo. Jambo ni hili, sharti umeungana na mtume, umekutana na mtume ukiwa muumini. Lakini pia ile kuwa umemwamini mtume peke yake haitatosha. Ili uwe sahaba iwe hala hayatihi, kwa sababu hata Kibaha wapo maswahaba, hata Mkuranga wapo masahaba. Huku kuna masahaba wa mtume Hamza na huku Mkuranga kuna masahaba wa mtume Sokwe, na hawa wamewaamini hao watu wao. Sasa ili apate kuwa sahaba kamuamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lini? Hala hayatihi, kipindi cha uhai wake. Inawezekana alikutana na mtume kipindi kile hakumuamini, akaja kuamini na kuingia katika Uislamu baada ya bwana mtume kufariki. Hawezi kuwa sahaba. Alimuamini, imani yake aliingiza kipindi cha uhai wake. Lakini twafahamu, nakimbizana na muda, kuna watu wamepata kumuona mtume usingizini. Daktari akasema yaqdhatan, tena akiwa yumacho. Hawezi kuitwa sahaba yule ambaye kamuona mtume usingizini akatamka shahada usingizini, akasema mie mwenyewe nimetamka shahada mbele ya mtume live, kwa sababu mtume anasema marraani fil manami faqad raani haqa fa inna shaitana la yatamathalu bi. Iwe ulimuamini mtume, ulikutana naye akiwa yuhai, tena umemuona live, si usingizini. Mwisho wa mata ala al-imani. Kwa nini nimerudia hapa wakati tayari Sheikh Nuruddin alishasema? Kwa nini nimerudia hapa? Ili nipate kiki ya safari ninayokwenda, kwa sababu wapo wanaosema eti kuna masahaba wengine walitoka kama alivyosema Sheikh. Wapo wanaosema kuna masahaba wengine mafasiki. Sheikh, anakuwaje sahaba alafu fasiki? Kwani tutafuta Kiswahili fasaha cha neno fasiki ni nini? Neno baya kabisa, labda nikitoka nje uniulize. Kwa hiyo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wanafunzi wake, ni ndugu zake, ni partner wake. Unadhani kwa nini imeteuliwa mada hii nayo iwemo? Kwa sababu wapo wanaodai laisa jamiu sahabati kulluhum udula, wanadai hivyo. Kuna masahaba wengine sio. Kuna mahala fulani kulikuwa na jambo, aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam aliyekuwa aliniomba mimi nizungumzie masahaba. Niliposema nikaletewa kikaratasi, jamaa walikuwa wamekaa pembeni kama watano sita, wakaandika kikaratasi wakaniletea, wakiuliza unazungumzia masahaba, masahaba yenyewe basi ndio hata Abubakari na Umari? Wana maana kwamba hawa siwo. Waliuliza kwenye kikaratasi, ndio hata Abubakari na Umari? Kabla hatujasema chochote tukapata picha ya kwamba watu hawa hawawatazami vizuri, Saidina Abubakar na Saidina Umar hawawatazami vizuri, na ndiyo maana walionesha swali lao la istibad, istifamu ya istibad, kuonesha haiwezekani, ndio hata huyu basi. Kwa sura hiyo, ikiwa hawa hawawakubali, hawawataki, tafsiri yake ni kwamba Wao msimamo wao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama si wote waadilifu, bali kuna baadhi tu. Kuna lugha aliigusa Sheikh Nuruddin, hii misamiati ya Kiarabu inapotumika kuna haja ya kuelewa vizuri ipasavyo maana ya msamiati huo. Kwa mfano, kuna watu mpaka leo wanadhani uadilifu na usawa ni kitu kimoja. Wanaamini uadilifu ni usawa. Wanapomwambia mtu kuwa muadilifu, wanaamini wanamwambia kuwa msawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo kalikataa. Yeye mwenyewe kwa mfano wake hakuna jina alilojisifu nalo kwamba yeye ni msawa. Majina ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa tauhidi yamegawanyika sehemu mbili. Kuna asma'u jalalin wa asma'u sifatin. Sasa katika hizo sifa Mungu hana sifa ya usawa, na laiti angekuwa na sifa ya usawa, kesi ya kwanza tungemwambia mbona kuna watu wanakufa na miaka 100, wengine anakufa na siku moja, usawa uko wapi? Lakini tungejadili mbona kidevu kikubwa jicho dogo, wakati kuona mpaka tunaoa tunaanza kuona, pengine hata kalio lingetaka kuwa kubwa kama jicho. Mungu ana sifa ya usawa, Mungu ana sifa ya uadilifu. Uadilifu ni kitu kingine na usawa ni kitu kingine. Mfano wa pili, mwalimu, watoto wawili wametega skuli, lakini mmoja ana miaka 6, mwingine ana miaka 18. Anataka kuwapanish kwa tendo la kutohudhuria jana pale madarasa, lakini wote atawachapa bakora tano tano. Na hapa hakutatakiwa usawa, kutatakiwa uadilifu. Yule mkubwa bakora itatoka mbali na yule mdogo itatoka jirani. Zote ni tano, lakini kwa uadilifu mdogo itapozwa na mkubwa itakazwa kidogo. Huo ni uadilifu na sio usawa. Na ndiyo maana mfano wa tatu tukaenda katika mirathi, yusikumullah fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Sasa kwa kutoelewa maana ya uadilifu, na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya watu ndio hao wamewapa wanadamu wasiokuwa malaika, wasiokuwa mitume sifa ya isma. Kuna tofauti kati ya adala na isma. Uniwie radhi, narudia na kwenda mbio kukimbizana na dakika. Uadilifu una maana mengi sana, na wanawachuoni ukishika tafsiri zao ukasoma aya zinazozungumzia uadilifu, kila mmoja kaeleza uadilifu kwa namna aliyojaaliwa. Wapo ambao wameueleza uadilifu kwa maana ya upana, na kuna wale ambao wameueleza uadilifu kwa maana fupi iliyo nyepesi. Kuna waliosema al-adlu dhiddu dhulmi, bas wakakaa hapo wamemaliza. Wadhulmu wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'ihi, wakabaki hapo. Uadilifu maana yake ni kinyume cha dhulma. Kwa hiyo tukisema mtu fulani ni mwadilifu, maana yake hana sifa ya kudhulumu. Sasa kudhulumu nini? Kudhulumu wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'i, ni kitu kukiweka mahala sipake. Soksi ukafanya kofia, wewe unadhulumu. Ukachukua singlendi ukafanya pensi, wewe unadhulumu. Kwa sababu dhulma wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'i.
Kisturi cha kukalia, wewe ukafanya sturi kuwa ndiyo kitanda, unadhulumu. Kwa hiyo maana yake basi uadilifu ni kukitumia kitu katika namna inayopasa, namna inayotakikana, mahala pake, kwa wakati wake, kwa mtu wake, ama kitu chake husika. Leo watu wanawavalisha suti mbwa, wanafanya dhulma, na hivi basi sio waadilifu. Wengine wakasema al-adala, al-adlu, uadilifu wakaueleza ni ibaratun an safai nafsi wal khuluqi, ni msamiati unaoakisi, unaotafsiri usafi wa nafsi na tabia. Kwa hiyo vitendo vyako ndiyo vitatafsiri kwamba wewe tabia yako iko vizuri na nafsi yako iko vizuri. Mfano, Shekhe, wakati walipoandaa posters, mabango haya, wakaweka zile picha za wahadhiri baadhi yao, wakatokea watu wakatia maneno yao, wakayachafua yale mabango, wakasema maswahaba waliomla Mungu wao watende, wakaweka maneno. Lakini maneno haya wameyaleta kwa kejeli, wakikusudia kumkejeli Sayyidina Umar radhiyallahu. Hapa wamefanya dhulma, na hivi hawa sio waadilifu. Mfano wa pili, anachukua mtu clip kama hii mitandao, wanamega kipande fulani kidogodogo. Mfano wake ni sikutolee wewe ukasema na kuchura, najitolea mwenyewe. Muharram Mziwanda, Umari ni nani? Kwa wale wenye simu za kufuta walifanya hivyo watu. Mziwanda, Umari ni nani? Hii ni dhulma na ni dalili kwamba watu hawa dini yao mushkeli. Kama dini yao ni khalis, kwa nini wakate vipande ili ionekane hili ni kesi lako, hali ya kuwa wanajua kilichosemwa? Uadilifu, ikiwa maana ndiyo hiyo. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni waadilifu. Nakimbizana na muda, naamini kama zitatosha dakika, kama zitatosha dakika aya mbili tu zitatutosha, na moja inaweza kawa yote, moja sehemu ndogo, mbili tu zinatosha kufunga muhadhara. Masahaba ni waadilifu. Sheikh Nuruddin aliisoma aya ya 8 katika Suratil Hashri. Pale nenda kakague vizuri ile aya, kama Mwenyezi Mungu amekutunukia akili ya kusafirisha, macho ya kuona, moyo wa kuchanganua, kaangalie maneno yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi alikuwa anabahatisha anachokisema? Alikuwa anabeti anachokisema? Ya subhana, ya subhana, ta'ala Allahu amma yaquluna, ta'ala Allahu amma yasifuna. Mwenyezi Mungu habahatishi. Lilfuqarai. Alipokuwa akizungumzia masala ya sadaka, ngawira, wastahiki akina nani? Kwanza Mwenyezi Mungu anateua mwenyewe akina nani wapewe. Kuna watu hawapendi pendi, lakini jamani mimi nimelemaa kilema, lazima niguseguse vitu kidogo, munisamehe ili gonjwa langu. Na bahati nzuri kushotoni yuko mwalimu wangu hapa, mzee Bane, na sio mwalimu wangu wa jina, mwalimu wangu bimaana alkalima, bimaana alkalima, kanisomesha hasa kalimatan kalimatan, kitaban kitaban, lakini hana tabu kwangu mimi, mwalimu wangu, lakini rafiki yangu, hana zengwe. Kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad kwa wanafunzi wake alikuwa hana nongwa, basi ndiyo mzee wetu huyu kwetu sisi wanafunzi hana nongwa na sisi.
Ukilikoroga na kutafuta mtu mbili tu anakwambia, alafu limeisha. Almuhimu, lilfuqarai almuhajirina, ndio hivi ile sadaka, zile ngawira wapewe akina nani? Lamu listihqaqia, wastahiki, Mungu kawateua. Unaposema almuhajirina, waliohama kutoka Maka kuja Madina, unaweza ukamuacha katika wahamiaji hao Sayyiduna Abubakar, unaweza ukasema hayumo. Ikiwa Mungu mpaka anatoa tangazo alami, dunia nzima ijue kama kuna watu wanastahiki wapate fungu, Abubakari yumo. Kama kuna watu wanastahiki wapate fungu, Umari yumo. Kama kuna watu wanastahiki wapate fungu, Uthmani yupo, Ali yumo na wengine. Lilfuqara, katika hao wale waliokuwa hawajiwezi kiuchumi, wasiojiweza kiuchumi, wepi hao? Minal muhajirina wal ansar, kutoka pande mbili. Aya hii inatuonesha ni namna gani Mwenyezi Mungu aliwapenda na akawateua. Nakimbizana na muda, nachokitaka angalia kipande cha mwisho. We chukua cha kwanza na cha mwisho kikutoshe. Kamalizaje? Ulaika humu sadiquna. Ukitaka kuona uadilifu wa masahaba, angalia maweko ya maneno matatu haya. Ulaika, alafu hum, alafu as-sadiquna. Ya kutoshe masahaba wa Bwana Mtume ni waadilifu. Maneno yamekuja katika sura ya msisitizo, mashehe wanaita taukid, at-taukidu bil uslub. Kwenye balagha inapokuja dhamirul fasli baina almubtada'i wal khabar, inakuja kufidisha mkazo. Ulaika, alafu akasema hum, watu hao. Usiondoe, hajaandika babako hiyo. Watu hao, hum, hao hasa. Ili ndio nalitaka mimi, kama ile ha antum haulai, ehe, nyie hawa. Mungu kaweka hivyo, sema hivyo hivyo, sio kizaramo hicho, utapunguza. Ulaika, mabwana hao, hum, hao hasa. Huu ni msisitizo. Maneno haya wanaoambiwa ni hawa masahaba minal muhajirina wa man, ndani ya hao unamtoaje Sayyidina Abubakar? Tamu zaidi neno la mwisho ambayo ni habari, as-sadiquna. Hakusema sadiquna, na ali iliyokaa hapo ni ali ya kamali. Utaniwia radhi kidogo, mi kilema kwenye hili. Ulaika humu sadiquna, mabwana hao hao hasa ndio wa kweli kisawasawa. Sio wewe unaweza ukawa mkweli, lakini ukweli wako kuna wakati unachomekea na uongo. Kuna watu wa kweli hakimpiti kipindi cha sala, lakini akiwa dukani kwake anauza maharagwe na kuapia na apia, maji haya karatasi tatu tu, maji mara moja, mkaa vipande viwili, kumbe ukichemsha kama unachemsha mawe. Sasa nyinyi sio sawa na kina Abubakari. Ulaika humu, hapa ndio nilipopataka hapa. Watu hao hao hasa as-sadiquna, ndio wakweli wa kisawasawa, ndio wakweli waliokamilika. Hii ni kuonesha kwamba wale mabwana walivuka kwenye sifa ya ukweli. Ukweli wao haufanani na ukweli wetu. Leo watu ambao walifikia kuona mashaka na dhiki ya kufunga wakiwa safarini, kwa uadilifu wao wanamtazama kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia uadilifu wa kumfuata Bwana Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni.
Maswahaba pamoja na dhiki za safari walitamani pengine wangefungua, lakini wakimtazama wakumuiga kafunga, nao walifunga mpaka walipomuona yule jamaa amedhoofika nyang'a nyang'a, mpaka Mtume anarudi, huyu imekuwaje? Wakamwambia Mtume, safari hiyo. Wahimyari wale, akaongea kwa lugha ya Wahimyari, laisa minambirri amsiyamu fi msafari, yani laisa minal birri asiyamu fi safar, si ucha Mungu kufunga hali ukiwa safarini. Mtume alifungua na masahaba nao walifanyaje? Walifungua, kuonesha uadilifu wao. Tunakulaje sisi kiongozi akiwa amefunga? Muda haututoshi. Ulaika humus sadiqun. Tayib, suali, hivi kweli watu hawa masahaba hawa kama si waadilifu, vipi Mwenyezi Mungu awasifu kwamba wao ni wakweli wa kisawasawa? Ina maana Mungu alikuwa hawajui kwa wakati ule? Ina maana Mwenyezi Mungu alikuwa hawajui nini kitakachotokea kwa watu hawa hapo baadaye? Muda hautoshi, nichukue sehemu ndogo tena nisimame hapo, sehemu ndogo tu ya aya 29 Surati al-Fath, ambayo pia Sheikh Nuruddin ameigusa. Mimi naigusa kivyangu. Ningekuwa na muda nilikuwa nataka nitoe aya hizi nyingi ndani ya Qur'ani. Yaani sikutaka niizungumze hadithi hata moja. Mi Qur'ani tu. Muhammadur Rasulullah, pigia mstari. Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari, pigia mstari. Ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Panatosha hapo hapo, panatosha, muda hautoshi. Hii ni jumlatul khabar, ni taarifa. Allah anatoa tangazo kwamba huyu mnayemuona, huyu anayepingwa, huyu anayetukanwa ni mtu kama nyinyi, kawazidi kitu huyu. Ni kipi? Rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum. Suali la msingi, Mwenyezi Mungu katika sera zake, Qur'ani imeeleza hana mfumo wa kuwaacha watu wakijisifu kwa namna moja ama nyingine kwamba ni waumini, kwamba ni wacha Mungu. Lazima kipatikane kitu cha kuja kuwachuja, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mungu anawaachaje akina Abubakar waendelee kukaa na mtume wakati hawafai? Hii hata yamiza alkhabitha min at-tayyib inafanya kazi wapi? Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Walladhina mahu, mbili hiyo, na wale wote ambao kwamba walio pamoja na mtume, wako pamoja na nani? Pamoja na mtume katika kila idara. Unamtoaje Sayyidina Abubakar? Walladhina ma'ahu. Unamtoaje Sayyidina Umar? Walladhina ma'ahu. Unamtoaje Sayyidina Uthman? Walladhina ma'ahu. Unamtoaje Sayyidina Ali? Unamtoaje Ummul Mu'minina Aisha? Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar. Tunazungumzia uadilifu kwenye nini? Hatuwezi kujadili uadilifu kama sio katika dini. Mungu anawasifu waliokuwa na mtume kuonesha ni waadilifu, walikuwa hawana mchezo kwa makafiri, kuonesha ni watu wa namna gani. Lakini wakibadilika wale, wakikutana wenyewe kwa wenyewe, unaona wanabadilika. Walipokuwa na wale walikuwa na sura nyingine, wakiwa na hawa wanakuwa na sura nyingine, na makafiri wanakuwa ashidau, wakikaa na waumini ruhamau bainahum. Hii tafsiri hapa inafundisha nini? Ni qimatul adala. Na ndiyo maana wanaishi na kila mtu kwa namna alivyo. Wakikutana na makafiri wanaishi kwa vile ambavyo inatakiwa tuishi na we. Babangu alikuwa ananiambia, ukipanda kwenye daladala ukitaka kujua mkao wako, jua mkao wa jirani yako.
Siti ya watu wawili, kimwona mtu katanua siti zote mbili, jua huyo mshari, weka kalio moja. Usianze shari, sogea. Kwani hajui hapo wakae watu wawili? Weka kalio moja, kama ana akili atasogea na we ukae. Ukimwona mpaka unateremka, jua huyo mshari. Aheri ya nusu shari kuliko ni shari kamili. Sasa maswahaba hawa walikuwa wanalijua wataishi vipi na makafiri, wataishi vipi na waumini wenzao. Hao ndio masahaba wa Bwana Mtume, na hii ni kuonesha uadilifu wao. Ina maana Mwenyezi Mungu alikuwa wapi watu wachafu hao kwa dhana za wengine, anawaacha madudu yaendelee kukaa na Mtume, wala asitumbukize kitu cha kuwachuja. Kwani Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Ahli Sunna wal Jamaa wanamuita raisul munafiqina. Mungu si alileta vitu maalum kuja kuchuja? Kama walikuwa wana matatizo, mbona Abdullah ibn Ubay ibn Saluli alipokufa Mtume na msafara wake wanakwenda, alipigwa stop. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Inakuwaje tena maswahaba wengine ukiacha hawa ambao walikufa baada ya Mtume, mbona Qur'ani haikuwafichua? Iliwaacha? Ni kuonesha ni watu muhimu, ni kuonesha ni watu wa kuwashika na kuwaheshimu. Ndugu zangu katika imani, muda umekwenda, lakini nataka kufunga mahala padogo sana kwa sababu dakika zimekimbia sana. Mahala padogo sana, na nataka nipafunge kwenye hadithi. Sikusudii hadithi, na kusudia kusafirisha akili kwetu sisi. Mtu mmoja amesema, kama mnataka tuamini eti masahaba wote waadilifu, hata Muawiya, sisi hatutakuwa hao tena. Sitaji jina, mnazo kwenye simu zenu. Kama hata Muawiya tukubali muadilifu, maleshi. Bwana Mtume Muhammad wakati wa uhai wake, narudia, wakati wa uhai wake aliyokuwa akizungumza nao live walikuwa wanaitwa nani? Waislamu walikuwa wanaitwa nani? Wewe ukuwepo Mpogoro, wewe Makonde muuza ming'oko haukuwepo. Rasulullah alikuwa anazungumza na masahaba, aliwaambia nini? Aliwaambia katika jumla ya maneno yake, udhkuru mahasina mautakum. Nani wanaambiwa hao? Masahaba. Tajeni kama Waislamu wa kweli, kuweni na tabia ya kutaja yale mazuri ya ndugu zenu waliokufa. Hao tu ndio mtaje. Hivi katika ndugu zetu Waislamu wapo wa kuzidia ndugu zetu kuliko masahaba? Wewe kwa mfano walijue liwe la kweli, linafridhu kwamba hilo unalolidai kweli, kulitaja unashika mafundisho ya Mtume au unakiuka? Baba yangu shekhe wangu mzee Twaha Al-Albani, mzee wa Kizaramo, wametufundisha kanuni katika sheria. Tukisoma katika usulul fiqh, sio katika kawaidul fiqhia, kwenye usulul fiqh kuna kanuni wametufundisha, al-amru bishai'i nahyun an dhiddihi wan nahyu an shay'in amrun bididdihi. Amri yoyote inayokuja kuamrishwa ufanye jambo fulani, tafsiri yake unakatazwa usifanye kinyume chake, na ukikatazwa chochote tafsiri yake unaamrishwa fanya kinyume. Sasa angalia maneno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ata bihi bididai, ameyaleta haya maneno katika vinyume vyake. Udhkuru mahasina mautakum ilitosha, akaongeza nini? Wakufu amma sawihim, ni ishara ya msisitizo wa hili jambo. Mtume kasisitiza, ndio maana karudia kama unavyosema wataawanu ala albirri wattaqwa, ilitosha. Kwa nini tena wala taawanu ala alithmi waludwan? Kufidisha msisitizo wa huwa taukidu bil uslub kwa wasomaji wa balagha. Sasa Mtume anakandamiza, jamani, jengeni tabia ya kutaja mazuri ya ndugu zenu. Nyinyi munao ndugu zenu katika dini, kuwazidia masahaba wa Bwana Mtume.
Mtume anasema tutaje mazuri yao, wakufu amma sawihim, kwa lugha za Temeke, potezeeni yale makosa, potezeeni. Wewe unasema kuna swahaba eti alikuwa mbaya, wewe umemuelewa Mtume? Na kibali hicho kakupa nani cha kuwagusa na kuwashambulia na kuwajeruhi maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Taib, hebu jiulize kama utaamua hiyo imani yako hivyo ulivyo, usimseme chochote sahaba, ukakaa kimya, unahisi unaweza ukakonda? Unaweza kufirisika kama pesa unazo? Sasa nikuombeni ndugu zangu katika imani, masahaba wote ni waadilifu. Kumwita sahaba wa Bwana Mtume sio mwadilifu ni matusi. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari, hao ashiddau waliokuwa na Mtume, walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Ukitaka kuwaona ni watu walikuwa wapo makini, waadilifu, kila kitu wanakiweka katika nafasi yake. Tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi. Hapa ni kuonesha uadilifu wao. Tukifika kwenye kuswali hatuna maskhara, tunabaki kwenye kuswali. Mkija mkitukorogea dini yetu, na hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba. Someni kwa masahaba Bwana Mtume. Yani mtu anakuja anakuchezea katika dini, wewe unacheka tu. Shekhe, uko wapi? Manistughdiba walam yaghdhab fahuwa himarun. Yani we mtu anamshika mwili mkeo anacheka, shekhe, sio vizuri hivyo, Mungu hapendi. Ala, yeyote yule ambaye kaudhiwa, kakasirishwa, lakini hakukasirika, huyo ni punda. Punda unamtia makwaju na anakufikisha unapokwenda hanuni. Sasa mtie makwaju mkeo kama usiku utaelewa. Man istughdhiba walam yaghdhab fahuwa man imarun. Watu wakija wakigusa dini yenu wakwepeni wapite. Ah, huyu sasa alipogusa sipo. Kwa hiyo masahaba wote waadilifu. Muda na migari yangu ya Kichina,
Naomba uchukue 26, walzamahum kalimata taqwa wa kanu haqqa biha wa ahlaha. Malizie hiyo.
huyu bwana kashaniletea kimemo. Sheikh Nuruddin naye ananiambia nichukue tena kipande kingine katika aya ya juu yake ya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina, alipopataka hapa wa alal mu'minin.
Anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi
Manil mu'minuna alladhina qasadahum Allahu subhanahu wa ta'ala fi hadhihi alaya humus sahaba.
wa alzamahum
Alafu wa alzamahum kalimata taqwa, wa alzamahum kalimata taqwa, yani ile neno la takwa kwao lilikuwa kama ngozi Mungu kawavalisha. Alafu wakanu ahaqqa biha wa ahlaha. Shekhe, mimi unajua kilema, nikisema nikae hapa itakuwa kuna zurugu. Nikuombe shekhe, wakati kwa kuchukulia dakika zako 10 unisamehe, na mimi gari yangu ni ya Kichina Lias, kadiri ninavyotembea ndo inapata moto, yani ndio kwanza ilikuwa inawaka hii, lakini muniwie radhi. Hadha wa billahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.